Ipo stori ya mfanyakazi wa ndani ambaye alimwona mke wa bosi wake akiwa anamnyanyasa bosi wake, hivyo akafanya namna na mwanamke akamwacha bosi wake, kisha yeye akaingia kwenye penzi na huyo bosi wake. Lakini kitu ambacho alikigundua ye mwenyewe alijuta na hata akatamani asingeingia kwenye haya mahusiano. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni asubuhi na mapema katika foleni ya maji, na hapa tunamwona bidada ambaye anaitwa Nike. Nike anatuambia kwa maisha yake hayakuwa hivi, kwa maana alizaliwa kwenye familia ya kitajiri sana, lakini bidada anasema alipoteza hayo maisha akiwa na miaka 5 baada ya mama yake kufariki na baba yake kuoa mke mwingine, na bad luck mama yake wa kambo hakuwa mtu mzuri, hivyo Nike akaamua kutoroka nyumbani na mpaka leo Nike hajarudi nyumbani. Bidada anasema maisha yake ni magumu sana, lakini hacomplain kwa maana anaishi kwa uhuru. Sasa Nike baada ya kumaliza kuchota maji, bidada akarudi nyumbani na hapa anaishi na mchumba wake ambaye anaitwa Toby. Mjomba Toby yeye amelala na tena anakoroma kabisa. Nike akashindwa kuvumilia, hivyo bidada akamwamsha mpera mpera mzee Toby. Bidada analalamika kwa wanaume wengine tayari wameshamka na wamba wameenda kutafuta vibunda, ila mjomba Toby ye bado amelala na tena anakoroma. Toby anamuuliza Nike ni kwa nini kila mara anamshambulia kisa tu hana kazi. Nike akamwambia Toby afanye jitihada ajaribisha hata kutafuta kazi ya kuwa kondakta na sio kulalala ovyo kama bwege. Toby akamwambia Nike yeye hawezi kuwa kondakta wala fundi viatu. Mwamba anasema anajishughulisha kutafuta kazi, ni vile tu hamwambii Nike. Mjomba baada ya kumaliza kuongea hapa akainuka ili atoke nje. Nike yeye anamuuliza Toby atamlipiaje mahari kwa maana mzee baba hana kazi ya kufanya, hivyo hawezi kupata kibunda. Toby akasema hawezi kujitutumua ili tu amlipie Nike mahari. Nike yeye ni kama amechanganyikiwa, bidada anafoka tu, na hapa akachukua begi lake na kwenda kazini. Sasa upande mwingine huko tunamwona binti ambaye anaitwa Gifti, na hapa anasikia kelele za wazazi wake wakiwa wanagombana. Gifti anahuzunika sana, lakini ndo hivyo hana la kufanya. Muda huu huu Nike anaingia hapa, bidada ni beki tatu katika nyumba kina Gifti. Gifti akamwambia Nike wazazi wake wamekuwa wakigombana tangia jana usiku, bwana mdogo anapitia mazito katika hii nyumba, lakini Nike akamtuliza kisha akamchukua na kumpeleka ndani ili akamwandae kwa ajili ya kwenda shuleni. Sasa baadaye kabisa tunamwona Charles na mke wake ambaye anaitwa Ruthi wakiwa wamekaa mezani wanasubiria breakfast. Nike na yeye ndio anaandaa masapta sapta na mtu wa kwanza kumpatia akawa ni Charles. Bidada akiwa anarudi jikoni, Ruthi akamwita kisha akamuuliza Nike ni kwa nini amempatia Charles wa kwanza. Nike akamwambia Ruthi chakula cha Charles ni kirahisi kukiandaa na ndio maana akaanza nacho, ila bidada anamtoa hofu Ruthi kwa muda sio mrefu chakula chake pia kitakuwa tayari. Ruthi yeye amemind kinoma, hata bidada anamwasha moto Nike. Charles akataka kuingilia ugomvi, lakini Ruthi akamtuliza kisha akaendelea kumfokia Nike. Ruthi anamwambia Nike siku zake zinahesabika katika hii nyumba. Kisha baada ya kusema haya, bidada akamfukuza Nike na Nike akaenda jikoni. Charles yeye anashangaa tu tabia ya Ruthi. Baadaye usiku Nike aliporudi nyumbani, bidada akamwambia Toby anafikiria kwa cha kufanya kazi pale nyumbani kwa Charles, kwa maana anaweza kupata matatizo ya akili. Toby anamwambia Nike asiache kazi, kwa maana akiacha kazi ni wapi watapata vibunda. Nike yeye anamshangaa tu Toby, kwa maana mzee baba anamtegemea yeye badala ya kutafuta kazi ili wapate kibunda. Toby anamwambia Nike yeye ndo mtu pekee ambaye ametimu chuo katika familia yao, hivyo kuna kazi ambazo hawezi kuzifanya. Mjomba anamwambia Nike asiwe na shaka, atapata kazi nzuri sana na maisha yao yatabadilika. Lakini Nike akamwambia Toby hii kauli amerudia mara nyingi sana na hakuna jitihada zozote ambazo anazifanya ili apate kazi. Toby hakupendezwa kabisa na haya maneno, hivyo wawili hao wakaanza kufokeana. Okay sawa, siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Toby anaonekana ye bado amelala, ila Nike ameshaamka na bidada apendezwe kabisa na tabia ya Toby, kwa maana mjomba huwa anaweka vitu ovyo, hivyo bidada akaanza kuvipanga. Lakini muda huu huu simu ya Nike ikaanza kuita. Nike akaipokea kisha akamuuliza huyo mtu yeye ni nani, kwa maana hii namba ni mpya. Huyo mtu akajitambulisha.
Na kuna kitu akamwambia Nike, lakini Nike akamaini kinoma na hata akamwonya huyu mtu asirudie tena kumpigia. Kisha baada hapa bidada akakata hii simu. Sasa huyu ni mtu gani ambaye amempiga simu Nike na kitu gani amemwambia? Huko mbeleni tutakifahamu. Nike ana hasira kinoma na hizi hasira akampunguzia mjomba Toby ambaye bado amelala. Kisha baada hapa bidada akaondoka zake. Sasa baadaye kabisa huku nyumbani kwa Charles tunamwona Charles anataka kwenda kazini, lakini Ruthi anamkataza. Charles anamwambia Ruthi leo ana kikao cha muhimu sana, hivyo ni lazima aende, lakini Ruthi akamkatalia kata kata. Bidada anasema kama anaenda kazini basi inabidi waongozane. Ruthi anaamini kabisa kwa mjomba Charles anamsaliti. Nike na yeye anakuja hapa na bidada akashuhudia hili tukio lote. Charles akaona sio kesi, mzee baba akarudi ndani. Ruthi akamsogelea Nike kisha akaanza kumwashia moto. Alafu baada ya hapa bidada akarudi zake ndani ili akamalizana na Charles, kwa maana hili bado alijaisha. Hivyo siku hii mjomba Charles hakwenda kazini, na pamoja wanaonekana wanapata chakula kwa pamoja. Nike na yeye anaonekana ambeba chakula anampelekea Gifti. Ruthi akamuuliza Nike hiko chakula anakipeleka wapi? Nike akasema anampelekea Gifti chumbani kwake. Charles akauliza kwa nini, kwa maana siku zote wanakula pamoja na Gifti hapa mezani. Nike akasema Gifti anaumwa kichwa, hivyo anampelekea chakula na akimaliza kula atampatia dawa. Charles akamwelewa Nike, lakini Ruthi hakumwelewa kabisa. Bidada anamuuliza Nike kama yeye ni mama yake na Gifti, kwa maana anamjali sana Gifti. Nike yeye amekaa zake kimya. Ruthi akamgeukia Charles na hapa anamuuliza Charles kama analala na Nike. Charles pamoja na Nike wakashangaa sana ile swali, lakini Ruthi akachukua chakula na kumpeleka Gifti chumbani kwake. Sasa baada ya Ruthi kuondoka, Charles akaomba msamaha kwa Nike kwa vitu ambavyo mke wake amemfanyia. Nike akamwelewa Charles. Ruthi anaonekana yupo chumbani na Gifti na tabidada anaongea vizuri kabisa na Gifti. Gifti akamuuliza Ruthi ni kwa nini anampenda yeye alafu anamchukia baba yake, kwa maana kila mara wanagombana, hivyo kama angekuwa anapendana basi angekuwa wagombani. Ruthi akamwambia Gifti yamchukie baba yake, lakini muda ukifika basi ataelewa kila kitu. Gifti akamwelewa Ruthi. Sasa hapa tunagundua kumbe Ruthi ni mama wa kambo wa Gifti, lakini bidada anampenda sana Gifti. Baadaye jioni tunamwona Niki akiwa nyumbani kwake. Bidada anakumbuka mbali sana kipindi ambacho mama yake wa kambo alikuwa anamtesa. Bidada alipitia magumu sana kipindi alipokuwa mdogo mpaka akakimbia nyumbani. Muda huu huu Niki anasikia mlango wake unagongwa, hivyo bidada akaenda kufungua na huku akamkuta rafiki yake ambaye anaitwa Bola. Bola anamuuliza Niki ni kwa nini leo hajaja kwenye maombi, na hata bidada anamwelezea Niki kwa leo mchungaji amefundisha kuhusu somo la msamaha. Bidada akaelezea mambo mengi sana na hata akasifia juu ya somo la leo, lakini Nike yeye yuko mbali sana kimawazo, kuna kitu ambacho anakifikiria kichwani mwake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Nike yupo zake kazini na hapa anamfumo nywele Gifti. Gifti anamshukuru sana Nike kwa maana bidada amekuwa mtu mwema sana kwake. Hata bwana mdogo anasema anatamani sana baba yake angemuoa Nike, lakini Nike akalikataa hili swala. Na muda huu huu Ruthi anaingia hapa na hapa bidada anamwambia Nike kesho awe kuja kazini kwa maana anaenda sokoni, hivyo anamtaka Nike amsaidie. Nike akasema kesho haji kazini kwa maana anaenda kumuona mama yake wa kambo ambaye anaumwa sana. Ruthi akamuuliza Nike ruksa ametoa wapi? Nike akasema Charles amemruhusu. Ruthi akamwelewa Nike ingawa ni kishingo upande sana. Na baadaye usiku bidada akamwambia Charles inabidi wamfukuze kazi Nike, lakini Charles akalikataa hili swala. Mama anasema Nike ni binti mzuri sana kwa maana anamjali sana mtoto wake, hivyo hawezi kumfukuza kazi. Ruthi yeye hataki kuelewa kabisa, na hata bidada anamuuliza Charles kama analala na Nike. Charles hakutaka ugomvi kabisa, hivyo mzee baba akipotezea hii mada. Siku iliyofuatia tunamwona Nike akiwa anapaki mizigo yake kwa ajili ya kuondoka, na hapa bidada anamwambia Toby atarudi baada ya wiki moja. Toby akamwelewa Nike na hata mwamba akamwomba Nike amwachie kibunda kiasi ili kimsukume sukume. Nike akalikataa hili swala, lakini Toby akamshawishi sana na mwishowe Nike akakubali kumpatia. Bidada anampenda sana Toby na hata anamhudumia kwenye kila kitu. Sasa baada ya masaa kadhaa kupita, tunamwona Nike ameshafika sehemu ambayo alikuwa anaenda. Hapa kuna mama anamfungulia geti. Nike akajitambulisha. Huyo mama akamwambia Nike walikuwa wanamsubiria sana, hivyo waende ndani. Nike akakubali, kisha wajomba akaingia ndani, na huku Nike akamkuta mama yake wa kambo akiwa na hali mbaya sana. Mama huyu mwili wake umeharibika na hata unatoa harufu. Nike akaziba pua zake kwa maana harufu ni kali sana. Kisha akamuuliza mama yake wa kambo.
Amemwita hapa ili ajafanye nini? Mama huyu anamwomba Nike msamaha kwa yote ambayo amemfanyia. Nike akamuuliza huyu mama kama anaomba msamaha kwa vile tu ameshajua kwa muda wake umeshafika. Mama huyu akamwambia Nike baba yake alikuwa anampenda sana, hivyo akamwona Nike kama tishio kwake na ndio maana akamfanyia yale yote. Mama huyu anaomba samewe na hata anasema anatamani sana kifo kimjie kwa maana ameshapoteza kila kitu. Nike akakaa kitandani kisha akamuuliza anamaanisha nini. Mama huyu akamwambia Nike baada ya kifo cha baba yake alipoteza watoto wake wawili kwenye ajali ya moto, kisha baada hapo akauza mali zote ambazo baba yake na Nike aliziacha ili ajipatie matibabu, lakini kila jitihada ambazo amezifanya mambo bado ni magumu. Haya maneno yakamgusa Nike na hata na yeye akaanza kuhisi maumivu, ingawa alikuwa na hasira sana na huyu mama. Mama huyu akaendelea kuomba msamaha, lakini Nike akamwambia alipoamua kupanda gari tunakuja huku, alikuwa tayari ameshamsamea. Mama huyu akamshukuru sana Nike, kisha akampatia bracelet ambayo akiomba kitu chochote basi atapatiwa. Nike akaikataa hii bracelet, lakini mama akamlazimisha sana. Hapa anamwambia hii bibi yake alimpatia mama yake na mama yake akampatia yeye, hivyo na yeye anampatia Nike. Mama huyu anamsihi Nike aitumie vizuri bracelet. Kisha baada ya kusema haya, huyu mama akakata moto. Nike akahuzunika sana. Rafiki huyu mama akamwambia Nike marehemu aliagiza asipelekwe mochwari, akikata moto tu basi azikwe. Nike akamwelewa na wamba wakafuatisha maagizo. Huyu mama akapumzishwa kwa amani. Kisha baada hapa Nike akaanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Upande mwingine huku tunamwona Tobi akiupo na Pisi. Mzee baba anisifia sana hii Pisi. Pia mwamba amemwambia huyu binti kwa yeye anaishi na sista yake ambaye ni mkali sana. Wajomba akiwa bado anazungumza, mlango kagongwa, hivyo Tobi akinuka na kwenda kufungua, na huku akamkuta Nike. Mzee baba akapagawa kinoma, kisha akafunga mlango, lakini Nike akafosi na kuingia ndani, na huku akamkuta mchepuko wa Tobi. Nike akamsogelea huyu binti kisha akamuuliza yeye ni nani. Huyu binti akataka kujitambulisha kwa maana anadhania kwa huyu ni sista yake na Tobi. Tobi akaingilia hapa, lakini Nike akamchukua huyu binti na kumuondoa nyumbani kwake. Kisha baada ya hapa akaanza kudili na Tobi. Nike anamwambia Tobi yeye anamlisha, anamvalisha nguo, hata box ambazo anazivaa hapa ni yeye amezinunua, lakini mjomba hajali kabisa, anamsaliti. Tobi yeye hajali hata kidogo. Mzee baba anamwambia Nike yeye sio binadamu wa kwanza kuchiti, hivyo asilaumiwe. Nike akamaindi kinoma, na tabidada akamfukuza Tobi hapa nyumbani kwake. Tobi akaona sio kesi. Mzee baba akaanza kupaki mizigo yake. Nike yeye anashangaa tu kwa maana Tobi hajataka kuomba msamaha. Bidada akakasirika na kuanza kufoka. Hapa Nike anamwambia Tobi akitoka tu hapa basi agongwe na basi na pale pale akate moto. Tobi akamwambia Nike hizo ni ndoto za bunwasi, kwa maana hakuna kitu ambacho kitampata. Kisha baada ya kusema haya, Tobi akaondoka zake. Nike akabaki hapo nyumbani huku akiwa na huzuni kubwa sana, lakini Tobi hakufika mbali. Mzee baba akagongwa na basi, na hapa kuna watu wanaonekana wanamsaidia. Siku iliyofuatia Bola anakuja nyumbani kwa Nike huku akiwa analia. Nike akamuuliza Bola ana shida gani. Bola akasema ameibiwa kila kitu pale dukani kwake, hivyo bidada ajui kabisa afanye nini. Nike akamshauri Bola ile swala wakaripoti polisi. Bola akakubali na mabinti hawa wakaondoka hapa. Na baadaye jioni Nike akapokea ugeni mwingine, na huyu yule mchepuko wa Tobi. Nike akashangaa kinoma kumwona bidada hapa. Huyu binti akamwambia Nike jana Tobi aligongwa na basi, hivyo akampeleka hospitalini na mzee baba amekata moto. Nike baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kwa maana alimwambia Tobi agongwe na basi, na kweli kabisa ndoto yake imetimia, ingawa alisema kiutanutani. Hapa Nike ni kama amechanganyikiwa, ila binti na yeye akaomba msamaha kwa Nike kwa yote ambayo amemfanyia. Bidada anasema hakujua kabisa kwa Tobi ana mchumba, hivyo anaomba samewe. Nike akamwelewa huyu binti na binti akaondoka zake. Na baada ya binti kuondoka, Nike akanashangaa bracelet. Mwanzoni alizania ni utani, kumbe ni kweli kabisa, ukiomba kitu chochote bracelet itakupatia. Nike akaitupa huko na hata yeye anaiogopa kwa maana iso bracelet ya kawaida. Siku iliyofuatia tunamwona Nike yupo kazini kwake. Bidada ana mawazo kinoma. Charles akaingia hapa na kumshtua Nike, kisha mwamba akamuuliza Nike kama yupo sawa. Nike akasema yupo sawa na chakula kimekaribia kuiva. Charles akamwelewa Nike, kisha yeye akaondoka. Nike yeye anajiona kabisa kama anahusika na kifo cha Tobi, kwa maana aliombea kiutani Utani, na kweli kabisa ngoma imetokea. Hivyo bidada anajilaumu kwa yote ambayo yametokea. Baadaye usiku Niki akawa anataka kuondoka, mvua kubwa sana ikaanza kunyesha. Hivyo Charles akamwambia Niki leo alale kwenye chumba cha wageni. Niki akalikataa hili swala, bidada anataka kuondoka, lakini Charles akamlazimisha sana. Kisha mzee baba akaingia ndani, Niki akalala kwenye makochi, bidada anasubiria mvua iishe, kisha baada hapo aondoke. Muda huu huu Ruthi anaingia hapa, bidada akamwamsha Niki ili amwandalie chakula, lakini Ruthi akatuliza akili yake vizuri, kisha akamuuliza Niki ni kwa nini bado hajaondoka. Niki akamwambia Ruthi Charles amemwambia alale hapa kwani uko nje kuna mvua kubwa sana. Ruthi baada ya kusikia hivi, bidada akamaindi kinoma, kisha akaingia ndani. Niki yeye anashangaa tu, na tabidada akajua kabisa kwa tayari ameshauchochea ugomvi. Hapa akachukua mkoba wake kisha akaondoka. Ruthi baada ya kufika chumbani, bidada akaanza kumwasha moto Charles kwa maamuzi ambayo ameyafanya. Charles akashuka sitting room na kujifti akamwambia Charles Niki ameshaondoka. Charles akashangaa kinoma, kisha mzee baba akampiga simu Niki. Niki akasema ndio amefika nyumbani. Bidada ameloa chapa chapa na amefanya haya yote ili kuepusha ugomvi katika ile nyumba. Charles akampatia pole Niki na Niki akamwelewa. Sasa hapa tunamwona Niki yuko na mama yake wa kambo. Niki amerudisha bracelet kwa maana inamletea matatizo. Mama huyu akamwambia Niki alimwambia aitumie vizuri. Niki yeye bado hataki kuelewa. Mama huyu akamwambia Niki hii itamsaidia Bola, hivyo aitunze bracelet. Niki akakubali, na bidada akashtuka kwenye ndoto, kumbe muda huu wote alikuwa anaota. Na hapa akaanza kuitafuta bracelet sehemu ambayo aliiweka. Kesho asubuhi na mapema kabisa Niki akapigiwa simu na bidada anaambiwa kwa Bola yuko hospitalini. Jana usiku Bola alitaka kujimaliza, ila good luck watu walimuwahi, hivyo bidada kwa sasa yuko hospitalini. Niki baada ya kusikia hivi, bidada akajiandaa chap kwa haraka, kisha baada hapa akaenda hospitalini na huku anamshauri rafiki yake asirudie tena kufanya vile. Mabinti hawa wakapiga stori sana, kisha baada hapa Niki akaenda kazini kwake. Bidada ameshatoa taarifa kwa bosi wake, hivyo Charles anajua kila kitu na hata akampatia pole Niki kwa kitu ambacho kimemkuta rafiki yake. Niki akamshukuru Charles na hata mwamba anamwambia Niki tayari ameshampeleka shuleni Gifti. Niki akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Charles kama leo haende kazini. Charles akasema haende kazini kwa maana jana usiku aligombana na Ruthi na bidada alimpiga na kiti, hivyo sasa anaelekea hospitalini kwa maana hajihisi vizuri. Niki akamwelewa Charles, ila bidada anamwonea huruma sana mwamba. Baadaye usiku tunamwona Ruthi ametoka kazini na hapa bidada anamuulizia Charles. Niki akamwambia Ruthi Charles alienda hospitalini na mpaka sasa hajarudi. Ruthi akasema tayari ameshamzoea Charles. Kisha bidada akataka kuingia ndani, lakini Niki akamuuliza Ruthi ni kwa nini anamchukia sana mume wake. Hapa bidada amechochea moto na Ruthi akauwasha wa kutosha. Kisha baada hapa akamfukuza kazi Niki, na baada ya kusema haya Ruthi akaingia ndani, Niki akabakia hapa huku akiwa na huzuni kubwa sana, lakini ndo hivyo bidada hana la kufanya. Na baada ya masaa kadhaa kupita, tunamwona Charles ndio anaingia nyumbani na Ruthi ndio akamfungulia mlango. Charles akamwambia Ruthi alienda kumuona daktari kwa ajili yake kwa maana jana alimuumiza. Ruthi akamwambia Charles ana matumaini kwa siku nzima ya leo mzee baba ametumia akiwa yuko hospitalini. Charles anasema baada ya kutoka hospitalini alienda ofisini kwake. Ruthi akamwambia Charles leo mchana alienda ofisini kwake ili amchukue Charles na waende kupata lanchi, lakini akaambiwa kwa mzee baba leo hajatokea kazini. Charles akajua kabisa kwa tayari ameshanaswa. Mzee baba akamwambia Ruthi alitaka kuwa peke yake, hivyo alienda sehemu na katulia huko. Ruthi akamwambia Charles yeye sio mtoto, kwa maana anajua kila kitu. Kwa Charles alikuwa na michepuko yake huko nje, wanaenjoy maisha. Charles hakutaka ugomvi kabisa. Mzee baba akaondoka hapa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa, Gift akapatiwa taarifa kwa Niki amefukuzwa kazi. Gift baada ya kusikia hivi, bwana mdogo akamaindi kinoma, kisha akaenda zake chumbani. Charles akamfuata huko chumbani na mjomba akamwahidi binti yake kwa atamrudisha Niki. Gift akamwelewa baba yake. Upande mwingine huku tunamwona Niki akiongea na Bola kwenye simu. Bola yeye analalamika tu, lakini Niki anamtuliza na tabidada anamwahidi rafiki yake bili za hospitalini yeye atamlipia. Bola akamshukuru sana Niki kwa maana bidada anamjali sana. Na baada Niki kumaliza kuongea na Bola, bidada akachukua ile bracelet kisha akaomba rafiki yake apate kila kitu ambacho kiliibiwa. Hivyo sasa wamba wanasikilizia majibu tu. Siku Baadaye Charles akaja nyumbani kwa Nike. Nike akashangaa kinoma kumuona Charles, hata bidada anamuuliza mwamba amejuaje kama yeye anaishi hapa. Charles akasema hilo swala analijua tangia zamani, kwa maana wanafanya uchunguzi kabla hajajiri mtu yeyote. Nike akamwelewa Charles. Charles akamwambia Nike kitu pekee ambacho kimemleta hapa ni kumwomba bidada arudi kazini, kwa maana Gift anamuulizia sana. Nike akalikataa hili swala. Bidada anasema Ruthi anamchukia sana, hivyo yeye hawezi kurudi pale. Charles akamwambia Nike Ruthi hamchukii kabisa. Pia mwamba anamwambia Nike hakuna mtu ambaye anamwangalia vizuri Gift pale nyumbani kumzidi Nike, na hilo swala Ruthi mwenyewe analijua. Nike yeye amesha fall in love na bosi wake, na hapa anamtazama kwa jicho fulani hivi. Charles akamsogelea Nike na akamwambia Gift anamtaka arudi, naye pia anamhitaji arudi pale nyumbani. Nike yeye anamtazama tu bosi wake kwa jicho fulani hivi, na hapo wajomba wakanusurika kukiss, ila Charles akakatisha hii moment. Kisha mwamba akamwambia Nike afikirie juu ya swala la kurudi pale nyumbani. Nike akakubali na Charles akaondoka. Okay, sawa. Baada ya siku kadhaa kupita, Bola akahamia hapa nyumbani kwa Nike na Nike akampokea tena kwa furaha kubwa sana. Muda huu huu simu ya Nike inaita, lakini bidada hataki kuipokea. Bola akamuuliza Nike ni kwa nini asipokee hiyo simu. Nike akamwambia Bola mara mwisho Charles kuja hapa ilibakia kidogo tu akis. Bola baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kisha akamuuliza Nike kama anampenda bosi wake. Nike hakulijibu hili swali. Pia simu ya Bola na yenyewe ikaanza kuita. Bidada akapokea na hapa akakuta ni mapolisi, na wamba wanamwambia Bola vitu vyake vimepatikana, hivyo aende kituoni. Bola baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia kinoma, kisha akamwambia na Nike. Alafu baada hapa mabinti hawa akafunga safari na kuelekea kituoni. Upande mwingine huko tunamwona Charles na binti yake Gift. Yeye anamsumbua baba yake ili Nike arudi hapa, lakini Charles amefanya kila jitihada ila Nike amekataa kurudi hapa. Hivyo mwamba akagombana na binti yake. Wakina Nike na wao tayari wamesharudi nyumbani na mabinti hawa wana furaha kinoma. Komanda Bola amepata vitu vyake. Nike yeye anafurahi isielezeka, na hata sasa anaiamini sana hii bracelet yake. Siku iliyofuatia Nike akaenda kazini. Charles alipomwona Nike, mzee baba hakuamini kabisa, kwa maana bidada alikatakata kata kurudi hapa. Hivyo mjomba anamuuliza Nike ni kitu gani ambacho kimemfanya ambadilisha mawazo. Gift akaja hapa na binti huyu akamwambia mzee wake ni yeye alimpiga simu Nike ili arudi hapa. Charles akamuuliza Gift simu alitoa wapi? Gift akasema alimuomba mwalimu wake, kisha akampiga simu Nike. Charles akamwelewa binti yake na Nike akaondoka na Gift. Charles akafurahia kinoma, kisha baadaye mzee baba akamfuata Nike jikoni na hapa wawili hawa akaanzisha penzi. Baadaye Nike aliporudi nyumbani, bidada akachukua ile bracelet kisha akaomba Charles na Ruthi waachane. Bidada amekuwa kama chizi. Bola naye anaonekana ndio anarudi nyumbani na bidada anamwambia Nike sasa hivi ana wateja wengi sana ambao wanaenda dukani kwake. Nike yeye ana furaha tu kwa maana anajua kitu ambacho amekifanya. Siku iliyofuatia Nike alipoenda kazini, Charles akamwambia Nike Ruth ametaka waachane. Nike baada ya kusikia hivi, bidada akafurahia kinoma, ila akajishtukia. Charles yeye ana huzuni kinoma. Nike akamwambia Charles alidhania angefurahia kwa maana Ruth alikuwa anamnyanyasa. Charles hakujibu hili swali. Mzee baba akasema anaenda kujiandaa ili aende kazini. Kisha baada ya kusema haya, mzee baba akaondoka. Baadaye Nike aliporudi nyumbani, bidada akamhadithia Bola kwa Charles ameachana na Ruthi. Bola akamuuliza Nike ni kwa nini ana furaha kiasi hicho. Nike akasema Ruthi alikuwa anamnyanyasa bosi wake, hivyo amefurahia. Bola yeye anamshangaa tu rafiki yake na hata anajua kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Siku iliyofuatia Nike akiyupo kazini kwake, Charles akarudi nyumbani huku akiwa na hasira kinoma. Nike akamuuliza Charles nini kimetokea. Charles akasema amefukuzwa kazi kwa maana kampuni ambayo alikuwa anaifanyia kazi ni kampuni ambayo inamilikiwa na baba yake na Ruthi, hivyo Ruthi amemchomea na mzee baba amefukuzwa kazi. Charles akalalamika kinoma hadi Nike mwenyewe akamwonea huruma, na baadaye bidada aliporudi nyumbani akaiomba hii bracelet yake ili Charles apate kazi nyingine, na tena hii iwe na mshahara mkubwa kabisa. Bola yeye amelala tu, bidada haelewi kabisa kitu ambacho rafiki yake anakifanya. Na siku iliyofuatia Nike alipoenda kazini akamkuta Charles ndio anatoka. Mzee baba anasema anaenda kwenye interview. Nike akamwelewa na hata akamtakia good luck huko endako. Charles akashukuru, kisha mzee baba akaondoka. Siku hii jioni Charles akarudi nyumbani huku akiwa na furaha kubwa sana. Mzee baba Akamwambia kina Nike kwa amepata kazi. Nike akafurahia sana. Charles akawatoa auti na baadaye aliporudi yeye na Nike wakaanzisha mahusiano rasmi, na Nike hakupoteza muda kabisa. Bidada akaenda kupaki nguo zake na kuhamia kwenye nyumba Charles. Charles akafurahia sana na hata sasa hii nyumba ina furaha kutosha. Baada ya siku kadhaa tena kupita, Bola akaja kumtembelea rafiki yake, na hapa bidada anashangaa kwa maana hii nyumba ni nzuri sana. Nike yeye siku hizi amekuwa mtu wa furaha sana. Bola akamuuliza Nike harusi yao ni lini? Nike akamwambia Bola, Charles alimwambia akishamalizana tu na swala la taraka basi atafunga naye ndoa. Bola yeye anashindwa kuelewa ni kwa nini ili swala la taraka linachukua muda mrefu sana, lakini mabinti yake bado anazungumza. Charles akaingia hapa na mzee baba akasalimia vizuri kabisa, kisha baada hapa yeye akaenda zake chumbani. Bola yeye haamini kabisa juu ya kitu ambacho anakiona hapa, na hata bidada akataka kuchukua baraka kutoka kwa Nike. Nike anachokisema ni Mungu tu anampatia hizi baraka. Sasa maisha ya Nike ameshabadilika. Bidada anaishi kwa furaha sana, na hata siku yake ya kuzaliwa Nike akapata zawadi ya gari. Bidada akafurahia kinoma. Sasa baada ya mwaka mmoja kupita, Nike akapata ujauzito, na yeye pamoja na Charles wakafurahia sana kwa maana siku sio nyingi watapata mtoto. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Charles akaanza kubadilika. Mzee baba anachelewa kurudi nyumbani na mzingatii Nike. Pia lile swala la harusi mpaka leo halijafanyika. Hivyo Nike ana hasira nyingi sana na huyu mjomba Charles. Bola na yeye alimwona Charles akiwa yupo na mwanamke mwingine, hivyo bidada akaenda kwa Nike na kumwelezea kila kitu. Nike akashangaa kinoma, ila bidada akaahidi atalifanyia uchunguzi. Siku iliyofuatia Charles alipotoka tu, Nike akamfuata kwa nyuma na bidada akaenda kujionea upuuzi wote ambao Charles anafanya. Kumbe Charles ana mwanamke mwingine na tena wanaenjoy maisha. Nike akarekodi hii video ili apate uthibitisho. Kisha baada ya hapa bidada akarudi nyumbani na hapa anamsubiria Charles. Jina la mchepuko wa Charles anaitwa Bianca. Sasa baadaye sana ndo Charles akarudi nyumbani. Hapa mzee baba anaomba msamaha kwa mke wake kwani amechelewa kurudi nyumbani, ila mjomba anasema kikao kilikuwa ni kirefu sana na ndio maana amechelewa kurudi. Niki akamwambia Charles aache kumdanganya, kisha bidada akatoa ile video na kumpatia Charles. Charles alipoona hii video, mjomba akachoka sana, kisha akakaa chini, alafu akamwambia Niki ili swala angemwambia. Niki akamuuliza Charles angemwambia nini? Charles anasema babake na Bianca ni waziri wa masuala ya usafirishaji, hivyo endapo akiwa na Bianca basi atawasaidia sana. Niki baada ya kusikia hivi, bidada akamaindi kinoma na hapa akauwasha moto, lakini Charles akamwambia Niki yeye hakumtongoza, hivyo wawili hawa watakuwa wazazi tu na yeye atamuoa Bianca ili wapate vibunda. Niki baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma, na hapa ndakajua ukweli wote kwa Charles anapenda wanawake ambao wana vibunda. Hivyo hata kipindi kile Ruthi alikuwa na shida yote, mwenye shida alikuwa ni Charles, ni vile tu walikuwa walioni hilo. Kesho yake Niki akaanza kutafuta bracelet ili amshughulikie Charles, lakini bidada kuipata hiyo bracelet. Jifti akaja kwa Niki na hapa akamwambia ukweli wote, kwa jana alichukua hiyo bracelet na kwenda nayo kwenye birthday ya rafiki yake na kwa bahati mbaya ameipoteza. Niki baada ya kusikia hivi, bidada akapagawa kinoma, kwa maana alikuwa anaitegemea sana ile bracelet, lakini sasa imeshapotea, hivyo anajiuliza atafanya nini. Kesho yake mapema kabisa, Niki pamoja na Jifti wakaenda sehemu ambayo Jifti alipoteza ile bracelet, lakini huku hakufanikiwa kuipata. Kumbe hii bracelet kuna mwamba mokota makopo tu ameiokota, na mzee baba atakuwa ajui hiki ni kitu gani, kwa maana amejivalia tu, hivyo anaweza situmie kwa kuto kujua. Niki akaona kabisa kwa ndoa tayari imeshamshinda. Siku iliyofuatia bidada akaacha barua, kisha yeye akarudi nyumbani kwake na huku akamwelezea kila kitu Bola kuhusu ile bracelet. Bola baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, kwa maana ile bracelet ingeweza kubadilishia maisha, lakini Nike hakuliona hilo. Muda wote alikuwa na focus na mapenzi. Nike akasema ni mapenzi yalimpofusha, hivyo alikuwa haoni mbele. Bola akamlaumu sana Nike kwa maana amechezea nafasi ambayo ingebadilishia maisha. Na kesho yake mapema kabisa, Bola akaenda nyumbani kwa Charles na huko Bianca akafungua mlango. Bola Akashangaa kinoma, kwa maana Charles hajapoteza muda kabisa, mzee baba ameshamreplace rafiki yake. Bola akamwambia Bianca ana shida na Charles. Bianca akakubali, kisha akaenda kumuita Charles. Sasa Charles alipokuja hapa, Bola akamwasha moto wa kutosha. Pia bidada akamwambia Charles inambidi ampatie kibunda Nike kwa ajili ya kumlea mtoto wake. Charles akamwambia Bola alitaka kumpatia kibunda, lakini Nike alikataa. Bola akamwambia Charles Nike ambadilisha mawazo, hivyo ampatie hicho kibunda. Charles akakubali. Kisha mzee baba akaingia ndani kwa ajili ya kuchukua kibunda. Bola yeye anamshangaa tu rafiki yake kwa maana alikataa kibunda. Bola baada ya kupatiwa kibunda, bidada akampelekea Nike na hapa anamwambia ameanza kusawazisha makosa ambayo Nike aliyafanya. Nike akataka kukataa, ila Bola akamlazimisha sana mpaka bidada akakubali. Pia Bola akamwambia Nike Charles amesema ataleta gari ambalo aliahidi kumpatia. Nike akakubali. Bola akamuuliza Nike alikuwa na ile bracelet ambayo anaweza kuomba kitu chochote, na ile bracelet ikampatia. Hivyo bidada anamuuliza Nike ni kwa nini hakuomba Charles ampende kikweli kweli. Nike anasema hakutaka kufanya hivyo, kitu pekee ambacho yeye alikuwa anakitaka ni Charles ampende yeye mwenyewe bila kufusiwa na mtu yeyote. Lakini sasa ngoma imeshakuwa ni ngumu. Bidada analia kama mtoto, ila Bola anabembeleza na anamwambia asihofu, akishajifungua tu hichi kibunda ambacho amepatiwa wataanzisha biashara na maisha yao yataendelea vizuri. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Sasa niambie kwenye comment section ni kitu gani ambacho wewe umejifunza mpaka hapa. Mimi sina la ziada, hivyo nikushukuru sana muda wangu wa nguvu ambaye umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Maana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.